Ga Power TV ya Gobas Nendo Kujanja Break mtoto mdogo sio bwana. Leo tupo na Echiba Samaki ambaye ni mwigizaji wa movie za hapo kwetu nyumbani, sio bwana. Leo tutapiga maswali mitatu naomba uwe nami mwanzo mwisho, sio bwana. Inakuwaje bro?
Inakuwaje bro?
Niko fresh nzima lakini
Mimi mzima brother.
mwisho vipi lakini?
Mishi zinaenda, zipo, zinatulia, sema tu harakati ndo haziende.
Sio. Ya pia ningependa kujua maendeleo ya kazi, kazi zinaendeleaje?
Kazi hapa ndo nafikiria fikiria kuanza kuzifanya sasa. Kwa sababu bado naangalia jinsi gani kwanza nitatengeneza connection tena. So unajua hapa nilivyokuwa kimya hapa kidogo kwa sababu ya hivi matatizo kidogo vilifika fika hapa. Watu kidogo walikuwa wanaona kwamba nimekaa kimya, sasa ndo nataka nianze tena kufanya kazi.
Na pia ningependa kujua kwamba Echiba Samaki alichukua muda gani kwa kuigiza movie za hapa nyumbani kwetu, na uliasu kiasi gani ambacho mashabiki zako walikuwa hawakuelewi na sasa hivi na mashabiki zako, labda uchukua muda gani kwa kuasu kwenye kazi zako za uigizaji?
Aha. Mimi nilichukua, yani hapa nyumbani sijachukua miezi mingi sana. Hapa nyumbani ni kama vile nilifanya kama miezi, kwa sababu nilifika hapa Tanzania mwezi wa 8. Ilikuwa kama tariki kama 18 hivi za mwezi wa 8 mwaka 2023. Nikaenda NFC GTZ, nikarudi hapa nikakaa, yani nikakaa departure mle. Nikakaa kama mwezi mmoja, yani mwezi wa 9. Mwezi wote wote nimaliza mle, lakini mwezi wa 10 ndo nilipewa nyumbani kwangu. Kwa hiyo baada ya kupewa kule kwangu mimi ndo nikaanza, yani nikaendelea na kazi, kwa sababu kazi nilianza nyumbani Kongo. Ndo nikaanza sasa nikaanza kucreate kundi, nikaona kundi yangu la kwanza nilianza kulitengeneza ilikuwa AD. Kundi langu la pili lilikuwa FD, kundi langu la tatu lilikuwa huku zone ya 14. La nne lilikuwa pale nani J, ilikuwa inaitwa Ben Classic. Kwa hiyo nilianza muda kama wa miezi, naweza nikasema miezi kama miezi 4 hivi. Kwa sababu mimi movie yangu ya kwanza nilianza kuigiza, niliigiza mwezi wa 12, inaitwa Itomboka. Nikaanza kupata connection baadhi ya watu kuanza kuona kwamba, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa nawafunza watu serious. Nilikuwa ni director wa serious. Sasa baadhi ya makundi yakawa wananionaona, wakawa wanataka kunishirikisha. Kwa hiyo movie yangu ya kwanza nikawa nimeshiriki mwezi wa 12 kwa kina Erasto Bushman kule kwa Moze Public, kule Moze Films kule. Kwa kama ni miezi fulani tu hapa hivi baada ya kutoka Kongo, haikufikisha kama miezi 4, lakini naweza nikafikiria kwamba mwezi wa 10, wa 11, 12, yani ni miezi kama mitatu nikawa naanza kufanya kazi.
Ya, pia ningependa kujua kwamba ni yupi ambaye alikupush kwenye kazi yako hadi ikafika hata kwamba sasa hivi na brand zako nafahamika hapa mtaani kwetu, labda ni nani ambaye alikupush?
Mimi namshukurugi sana yule ambaye naweza nikasema kwanza Mtu na Nusu na Erasto Bushman walinisaidia sana, kwa sababu mimi mwenyewe walinifanyia surprise ambayo sikutegemea. Yani walivyoonaga talent yangu kipindi na wafunza watu, wakataka nishiriki pamoja na watu ambao kidogo walikuwa na majina yao, walikuwa washaanza kujulikana kama wakina Masa Kelaiti. Kipindi hicho Gatuso alikuwa anaanza kujulikana na yeye anaanza kuitwa kuna mtu anafanana Jackson, kuna mtu anafanana Jackson. Kipindi hicho wakina Gatuso, wakina watu walijenga majina muda mrefu kidogo, wakina nani huyu Sisela, Sisela wale na wakina Erasto wenyewe, kwa sababu waigizaji wa muda mrefu. Nilipata hiyo chance nikasema kwamba Mungu kidogo anaanza kunifariji. Kwa hiyo nawashukuru wale ambao walianza kujua kwamba mimi ni nani.
Ya, lakini before nikikumbuka hapo nyuma ulikuwa unajiita Wabazimu, sawa? Labda hiyo jina imekujaje na ilikuwaje hadi ikaja kuitwa Echiba Samaki? Labda jina lilitokana na kitu gani? Labda kuna mtu ambaye alikupa jina Echiba Samaki kutokana na vipi?
Mimi hiyo jina ya Wabazimu ilitokaga Kongo, kwa sababu nilikuwa najiita msazi wetu wa Bazimu, from Fizz Comedy. Na ni kipindi hicho Jackson anafungua Fizz nani Africa Stand Up, oh, nani eti Fizz Stand Up. Mimi nikafungua Fizz Comedy.
Kipindi hicho ndo nilikuwa nimeanza kujiitaita Wabazimu Wabazimu. Nilijua, nilifikiriaga tu nikasema watu walikuwa wanaanza, kwa sababu mimi mwanzoni wakati nafanya comedy watu walikuwa wananiambia kwamba wewe utakuwa chizi jamaa, wewe unakuelekea sasa, si unajua kushabikia tena ndo kuna kuaga. Yani unafikiri kwamba watu wanakutusi kumbe ndo wamekufa na raha. Kuna mtu anakushabikia akisema ona wale mlwachi ona, eti kwamba huyu ni chizi wewe. Sawa? Yani mimi ndo nikachukua lile jina walizoea kuniteta sana kwa sababu ya vituko vingi. Nikachukua hilo hilo ambalo wananiita wao kwamba wewe utakuwa chizi bro kwa sababu unavyofanya sio vya mtu wa kawaida. Na mimi nikatoka na hilo hilo jina nikasema kwamba mimi najiita Wabazimu sasa.
Au sio?
Msazi wa Bazimu.
Sasa baada hapo ndo kaja ukajiita Echiba Samaki. Labda jina ulipewa au umejiita peke yako tu?
Hilo nilikuja baada ya kufika Tanzania. Humu nilijaribu kulitumikisha kama miezi mingapi, nikaona Wabazimu Tanzania, Wabazimu alijakaa.
Alijakaa.
Ndio nikaja nikafikiria tu, nikaangalia dunia, nikaangalia waliomo. Nikasema kwamba hii Echiba ndo itakuwa dunia na samaki ndo watakuwa wale wanaoishi ndani ya dunia.
Au sio? Au sio? Yes, sawa. Pia nimeona post ya Follow Bugatti, nafikiri aliowaga, sijui taarifa unayo vipi?
Folo alwala. Yaani Folo kidogo akili zake zinaanza zinaenda pengame. Mimi nimeona posti yake, ameposti kwamba kama leo ndio kuna ndoa yake. Mbona sijaona?
Yes, na pia kwamba ningependa kujua kwamba baada ya kuona posti ulimtest au vipi?
Mimi siwezi kumtest, mimi ni test Folo, mimi nina muda naye. Yani mimi sikuagi na muda na watu ambao kidogo wanajiweka na mabrandi makubwa kama kina Diamond. Yani mtu anajiweka brandi alafu jina lake huku limeshabaki kama historia. Lakini huku watu wanaruka na vitu vingine. Folo Bugatti ameposti ndoa kwamba mke wake sijui anatoka leo sijui nini, lakini sijaona kadi. Yani mimi sijaona kadi. Kwa hiyo kadi nayo imekuwa kipengele watu kutoa au kuweka kutoa kadi, so huyu na huyu ndo anatoaga kadi wasanii.
Labda huenda kutoa kadi so very simple. Unajua kuandaa mazingira ya sherehe, labda pengine budget imekuwa ni kubwa ndio maana kuweka kadi. Labda unazungumziaje kuhusu swala la kadi wewe kama wewe?
Ule Folo Bugatti ana manager wake wanampa pesa. Kwa nini ameshindwa kutoa kadi bro? Mwaza kadi kiusakia unu na unu. Hana pesa Folo. Folo hana pesa. Kwa hiyo Folo angekuwa na pesa angefanya kama vile mwenzake anafanya. Unaona Nyago akinunua kiatu anatamba. Akinunua sijui nini anatamba. Hata akinunua leo baiskeli anatamba. Je, kuhusiana na mtoto? Hebu angalia mtoto wake alivyotoka hospitalini, jinsi alichafua mtandao. Amechafua mtandao kwa huyu mke wake alivyomzalia mtoto. Sasa yeye Folo Bugatti ameoa. Mke wake anataka kutoka leo. Kwa nini ameshindwa kusambaza kadi? Hana pesa. Sio kila mtu ndo anakuwa na ule uwezo wa kusambaza kadi bro. Unu Folo tana franga. Ashikala fulu fulu mano sibie bya ekyale binyi. Ule nkingu wa maruje biwanja makulu mpaka biri mula makemmenyo. Alafu anaanza tembea tembea na matimu saa ya motobendi. Ile matimu yake ashakuwa naye nani leader wa jeshi naye. Kwa moni ali anga ayanga fisi ay abulabula nyama mapatalo afilila mapatalo inumbo mara kale kingine kamurefu kana nako kana suka marasta hivi kale kenzake kale engi abe chombo ayi Folo Bugatti rombele bibo natupitula na hizi siku naona anaanza kuiga Nyagomani kuvaa viatu vya Dodani. Kuna tatizo gani baba?
Yes, labda ningependa kuuliza swali na labda ulijuaje hadi ikafika tu Folo anaanza kumuiga Nyagomeni kuhusu masuala ya mavazi nini? Wewe ulijuaje kwanza?
Wao wanafanya vitu lakini wakaguzi ni sisi. Sisi ndo majaji.
Au sio?
Yani sisi tunawaangaliaga tu, tunawapa macho kwamba leka tololo chopeti wale musaka na wale uyushira. Tunaangalia madogo. Yani wale wote ambao unajua kwamba wanaimbaga huko kambini Nyarugusu, tunawaangalia. Tunaona kwamba huyu mwenendo wake unakuwa unaanzia hapo unaishia hapa. Huyu anaanzaga hapa kuishia hapa. Kwa hiyo wote tunawaangalia kwa sababu wanajua kwamba wakaguzi sisi baba kidogo wanatuitaga viherehere sana. Lakini viherehere ndo kazi yetu. Yaani swala la kiherehere ni kama kazi. Swala la Folo Bugatti kuweka kadi ya mke wake kutoka nje, sababu ni nini? Hana pesa, hana matajiri, hana akaunti inayomlipa ama nini?
Labda twende tu kwa haraka haraka. Labda unahisi ni kitu gani ambacho imesababisha Folo sio kadi?
Ni maruje kuwa sana mumeno inaweza haribisha hata akili. Furu wenge ushiri motenga na ule nkingu ule ubanda ule.
Na pia sija kuona kwenye kazi ya Follow amekuita wewe uje kushiriki kwenye video yake, labda uonekane kwenye video yake, labda uwe ni kitu gani ambacho huwa hakupi kadi ya mwaliko kuja kushiriki kwenye video yake, kwenye kazi zake,
Ananiogopa.
labda mfano kimalipo au vipi?
Swala kwamba ananiogopa, si unaona mimi nikiwa kwenye mziki wake anaogopa labda mziki unaweza ukaenda kuzidi miziki yake ambayo alifanya peke yake, ama anaogopa kwamba mimi ndo nitakuwa na, kwa mfano mimi ndio naweza enda kumzima. Juu mimi nikifanya mziki na yeye akinishirikisha tu afanye tu ataka challenge ka wimbo wake, mimi naye ataona viewers nyingi na pia atazima mule, mimi nitakuwa kwenye intro ala le bibio.
Sio bwana.
Mimi siogopagi mtu baba. Nyagomani nampendaga juu anakoga mwanaume bwana. Yeye akiona brandi mpya anaruka nayo. Akiona brandi anaruka nayo. Akiona brandi anaruka nayo. Lakini sasa wa follow ule yeye akayui kwamba dunia inaenda. Yani tunavolala, yani every day every time. Yani vile tunavolala na kuamka dunia inaenda inabadilika. Kwa hiyo ukisimama tu siku hazigandi bro.
Ndio.
Siku hazigandi. Kwa hiyo ukijiweka weka tu umekaa, watu wanaruka na brandi. Leo kuna hichi, angalia mitandao gisi inavyokuja kuja mingi sana, nani eti nani mitandao inakuwa mengi sana huko. Kwa hiyo leo iko application, leo inakuja application nyingine, mara kuna kuja mtandao mwingine, mara kuna kuja huu, mara kuna kuja. Sisi wote tulikuwa tunajitegemea TikTok. Hivi imekuja TikTok, sijui YouTube haitakuwa na watu. Bro.
Kila sehemu kuna watu.
Hey. Nani alikuwa anajua kwamba Facebook leo hii inaweza kalipa mtu? Lakini Facebook zinaanza kulipa watu. Facebook mtandao wa kijamii ushaanza kujua kwamba kunatakiwa kuwe malipo. Watu tena wamerudi kwenye Facebook. Messenger inalipa, WhatsApp. Mpaka sisi tunaanza kutengeneza ma WhatsApp page ba, brother.
Au sio?
Tumeanza kuweka mapeji ili tuangalie kama tunaweza tukapata pesa na sisi.
Kwa ndo umesanuka sasa kama.
Ndio tumeanza kusanuka. Kwa hiyo yeye akaekae vile kwamba mimi nitengeneza jina zamani kama hawa ndugu zetu hawa na waigizaji hao. Sisi ndo tulianza sanaa ya kambini bana. Sisi ndo tulianza sanaa ya kambini. Kwa hiyo tulianza kushuti na simu. Asiyewahi kushuti na simu ni nani? Nani mimi kwanza, mimi ndo maana nasemaga sanaa hapa kambini siwezi kubishana na mtu yeyote. Kwa sababu mimi sanaa yangu nilianza zamani mwaka 2016. Ndo nilianza sanaa. Wakina Jackie wale hawajaanza comedy, ule Jackson wa kizazi kipya hajaanza comedy. Tulikuwa tunafanya zoezi ya movie, serious movie, na kijana mmoja alikuwa anaitwa Bienvenu, ametoka Kigoma kule. Alikuwa anatoka Ujiji kule. Anafungua kundi yake inaitwa Defender Films kule Baraka. Baba, tulikuwa tunapiga serious serious kweli. Wakina Jackie walikimbia wale kuona budget za tunaanza ambiwa kwamba twende tufyatue tofali ndio twende tushoot movie. Tulikuwa tunasota mpaka tulifikia vipindi sisi tunakuwa tunachukua simu kale ka Tecno, tunakuwa tunashuti, tunaenda kuweka studio, watu wanaangalia, wanacheka, wanapendezwa. Sasa wewe unasikia kwamba vijana wa humu kwamba sisi tutoka na sanaa mbali sana. Mimi labda nimkubali kidogo Brother Diki kwa sababu video zake za zamani zamani kidogo nilikuwa naziona. Brother Diki kidogo alikuwa na yeye ndo alianza sanaa hapa unajua ule brother kidogo ni kongwe wa mziki. Lakini wengine wote hamna. Wanaruka na brandi ya huu mwaka, ya hii miaka, unajua mpaka wanaanza kujiita watoto wa 2000. Hawajui kwamba watoto wa 2000 ni kizazi cha nyoka.
Au sio? Yes, labda ningependa kujua kwamba kuhusiana na masuala nani ya ile movie ambayo inaitwa Jeneza. Nafikiri usinikumbuke hiyo movie. Kwenye masuala ya Jeneza uliigiza kama nini? Kama mwenyekiti, tena ulikuwepo ni mshirikina. Labda ulikuwaje hadi ikafika hatua ukapewa nafasi ya mwenyekiti na ukapewa cheo cha kuwa mshirikina na ukamtoa mke wako kafara. Na baada ya kumtoa mkeo kafara ulijisikiaje na ulipitia changamoto gani baada ya kumtoa mkeo kafara?
Unajua bana, yale ni maigizo. Yale ni maigizo na siku zote lazima wafanyie watu, yani ulimwengu wa sasa bro, yani kama mnakuwa mnafuatilia zile movie, kuna watu wamenunua luninga, unajua mtu amenunua TV hapa. Yani kama una chunusi usoni anajua mama fulani hapa ana chunusi. Unakuta kwenye video kule wameandika kabisa huyu dada naye sanunue mafuta. Unakuta yani kama umesamka hata mguuni wanaandika kwamba eti bana samka mguuni. Yani suti ikiwa imechafuka sehemu wanakuambia kwamba hii suti haifuliwagwi. Yani bro, watu wananunua runinga kwa sababu ya kunini? Ya Ya kuwa wanaangalia comment, yani kwa ajili ya comment tu wanaangalia itilafu iko wapi. Kwa hiyo dunia sasa imekuwa ni kila mtu amekuwa amefunguka akili. Kwa hiyo tafuta uongo unaofanana na kweli.
Au sio?
Yani tengenezea watu uongo unaofanana na kweli. Kwa hiyo huo uongo lakini huo umefanana na kweli. Mtu alinganishe kwamba hivi vipo duniani. Kipindi kile nilikuwa naigiza movie ya Jeneza. Nilikuwa nimepewa cast na director kwamba mimi nicheze The Village, nicheze pia tena nani mume wa Mama Zu, lakini pia nilikuwa mchawi.
Yeah.
So unajua kawaida kabisa, mara nyingi tukisema kawaida kabisa, kila binadamu anajua kwamba wenyekiti wote wanakuwa ni wachawi.
Yes.
Yani ukipewa madaraka tu tayari wewe ni mchawi. Yani kile kitu cha kusema kwamba unajua kuna watu wangapi mpaka wewe uje uchaguliwe. Yani pale watu wanakuwa wanajua huyu atakuwa ni mwanga huyu.
Yeah.
Huyu atakuwa ni mwanga. Alafu ukiwa ni mtu ambao haupinduliwi hivi bro. Yani hakuna kila muhula ukija ni wewe, kila muhula ukija ni wewe. Huyu ni mchawi. Kwa hiyo tuliwekaga kile kitu kama kitu uchawi, tuliwekaga kwa sababu ya kusema kwamba watu wengi wanajuaga kwamba ukipewa madaraka basi wewe ni mshirikina. Nilipocheza mle nikamuua mke wangu, ni kwa sababu mke wangu alinisumbua sana, alikuwa anatangaza uchawi wangu, yani kidogo umeona, unajua akili za wachawi kwa na huruma.
Kwa nani ayush kwa?
Mwenyewe ananisambaza kwenye watu kwamba mume wangu ndo mchawi, mimi sio mchawi. Sasa pale tabia za wachawi tukataka tuzioneshe pale, zarau zarau hawapendagi na wanaga huruma.
Sio.
Wachawi kawaida kabisa wanaga huruma. Wewe usishangae mama yako mwenyewe akakuzaa akakutoa.
Sio.
Mama yako kabisa alokuzaa akakutoa kafara kabisa ukafa. Umeona? Yaani ndo hawanaga nani huruma yani wachawi.
Na pia ningependa kujua kwamba baada ya kuigiza hiyo movie labda nyumbani kwenu na labda mtaani kwenu walikupokeaje kuhusiana na hilo swala la uigizaji wa movie ya kuwa mwenyekiti na kuwa mchawi na kumtoa mkeo kafara. Labda walikuchukuliaje mtaani kwenu?
Sawa, mimi bana ni sema tu ilikuja kukutana na mistake ya mtoto wangu hapa, kwa sababu baada ya kushoot ile movie wakati ilikuwa anapanda sasa tulikuwa tujamaliza ile movie, mara mtoto wangu akawa anaumwa ndo alipofariki. Kwa hiyo vingi sana sikuvisikia kwa sababu nilikuwa bado nipo kwenye ilikuja kukutana na hiyo mistake hapo ya mwanangu kufariki. Sasa kwa hiyo mpaka hivi sasa sijajua watu wanasemaje, so unajua kila mtu na vile anavyochukuliaga. Ila kwenye movie mmeona movie ya Boloki pia mle nilipewa kazi ya kichawi. Na kuna movie hapa inatoka pasuni ya Erasto Bushman. Yenyewe pia nilipewa hiyo kazi tena, nimepewa mchungaji mwenye akili ya kisenge kisenge. Natongoza wanyakwaya kanisani, nalilia madaraka, mimi mwenyewe mchawi, mwenyewe yani mpaka tabia, kila tabia mbaya huku duniani nilipewa mimi.
Sio.
Sasa kwa hiyo ni hivi moja vitu, si unajua Mwakatobe mwenyewe anapewa pewa, yani unakuja kujikuta kwamba ile cast ambayo watu wanaipenda sana, yani ile ulianza nayo na wakakupokea, watu wakapenda, sasa huyu ndo anatakiwa awe na anapewa hizi. Mimi nisemaga kwa sababu ni sanaa, siwezi kukataa cast. Mimi hata uniweke wapi napiga.
Chapa kama
Yaani mimi ili mradi tu nikamilishe kile ulichoniambia. Yaani wajibu wangu nikamilishe kazi ulionipa basi. Siangalii mtu ataichukuliaje kwa sababu huwezi kufanya kitu umridhishe kila mtu yani. Unaweza ukafanya kila kitu hapa duniani ukaridhisha mmoja, wengine wakachukia. Kwa hiyo ni mara chache sana ufanye kitu kimridhishe kila mtu duniani. Haijalishi wewe fanya tu, haijalishi mtu atakichukuliaje wala atakifikiriaje, wewe fanya tu.
sio. Yeye pia ningependa uage mashabiki zako pia na mashabiki zetu pia.
Mimi naweza nikasema kwamba watu wa Ga Power TV, watu wanaangalia TV yetu hii ya Ga Power International. Hii ni TV kubwa sana sana. Mimi nimeshuhudia vingi sana. Imeenda kuchukua vipindi Kongo, imeenda kuchukua vipindi Dar es Salaam, imeenda kuchukua, yani mara nyingi hii TV ni ya kusafiri safiri. Kwa hiyo hii TV bana ni TV kubwa sana. Wewe ambao hujasabu kushare na kulike na kucomment, basi subscribe, kushare link yetu hiyo hapo, na kulike na kucomment chochote kile ambacho umekisikia kutokana na video hii ambayo unaiangalia hapa ama kipindi hichi, na uwe wa kwanza kupata update zetu. Na mimi pia nilioko hapa, mimi ni Echiba Samaki. Hapa soon nawaletea akaunti yangu mpya.
Nawaletea akaunti yangu ambayo nilikuwa naitumia sana kwenye jina langu la kawaida ambayo ilikuwa inaitwa Hope Films. Yaani jina langu Espoir. Yaani Hope mkiswahili, Mfransa wanasema Espoir au tumaini, tegemeo. Kwa hiyo nimebadilisha jina, ile jina langu la sanaa nataka niwaletee hapa soon. Nafikiri kwamba Jumamosi itakuwa ipo hewani na mtakuwa mnaiangalia. Vitu kama hivyo. Msisahau kushare hiyo akaunti yangu, na pia niwakumbushe kwamba TikTok yangu kuna mtu ameichokonoa. Kwa hiyo ukiwa unaangalia TikTok yangu kwamba bado naishi nayo, bwana we acha tu, nitakuletea TikTok nyingine, achana na ile TikTok, kuna mtu wa Kenya amenivamia. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Na acha niwaambie kwamba ukitaka kuishi hapa duniani wala ukitaka kuishi kwa raha, wacha kuchukia. Mara nyingi sana achukiaye ni mtu ambaye ndo anaumia sana kisaikolojia. Kwa hiyo kupenda kuishi kwa raha duniani, wacha kuchukia. Mwenye kuchukia na mwenye kuchukiwa aumiaye sana ni mwenye kuchukia. Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo. Anasema hapa ni ngiri mwenyewe, labda mmefikiria niweke kaswaga kidogo, maana hivi havibakiagi nyuma hivi, tushakuwa Wasafi.
Ibara yes, hapa ndo Ga Power TV, subscribe, like na comment na kushare. Utakuwa umetisha sana mwanangu, sio? Bye.